Hujapata, subiri, nitakusomea vizuri. Mstari wa 10 anasema, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Narudia tena, anasema hivi, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. 17. Kila silaha iliyofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Jina la Yesu libarikiwe.
Nasema hivi, maana vilima na milima itaondoka, inaweza vikaondoka, lakini Bwana anasema wema wake hautaondoka kwako, wala agano lake halitabatilika. Kama mtu mmoja aseme hiyo inanihusu, kama asemi mwambie wewe ni nani pia, mbona haya mambo mazuri huyataki? Anasema hivi, Bwana anasema, Bwana, vilima na milima vinaweza vikaondoka, lakini kuna jambo ambalo haliondoki kwenye maisha ya mcha Mungu, ni wema wa Bwana hautaondoka kwa mtu aliyempenda Bwana, wala agano lake la amani halitaondoka kwako. Ni asubuhi, nataka nikutie moyo, nina ujumbe wa kukuinua ya kwamba haijalishi maisha yanakwendaje leo, haijalishi hata uchumi unayumba yumba kiasi gani, haijalishi watu wananena vipi kwa ajili yako, haijalishi kuna matamko gani yametamkwa, haijalishi familia inasemaje, haijalishi ukoo unasemaje, haijalishi serikali inasemaje, wema wa Bwana hautaondoka kwako, wala agano la wokovu halitabadilika kwako. Bwana ni mwaminifu kwako kijana, Bwana ni mwaminifu kwako mama. Agano lake ni agano la amani, ni agano la kuinua, ni agano la kutegemeza. Asubuhi ya leo ninatangaza kwa jina la Yesu, ninanena na magonjwa ya kwamba sio fungu lako, huzuni sio fungu lako, mashaka sio fungu lako, kuishiwa sio fungu lako, mateso sio fungu lako. Fungu lako ni agano la baraka, fungu lako ni agano la kuinuliwa, fungu lako ni furaha. Piga kelele, sema yes. Nataka nikuambie yako mambo yanaweza yakaondolewa na ukoo. Ukoo unaweza kukunyima urithi, wanaweza wakakunyima haki zako, wanaweza wakakuvuruga. Oh, serikali inaweza isikutambue, lakini jina lako wewe limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mkuu wa dini hawezi kuondoa, maaskofu hawezi wakaondoa majina yetu kwenye kitabu cha uzima. Pentekoste haiwezi ikaondoa jina langu kwenye kitabu cha uzima, maana aliyeliandika ni mwaminifu. Dini ya. Dini zinaweza zikaondoka kwako. Ya. Dini zinaweza zikakuchanganya, lakini Yesu hawezi kukuchanganya. Dini zinaweza zikakuvuruga, wachungaji tunaweza tukakuchanganya, Yesu hawezi kukuchanganya. Mshike Yesu kupita vitu vyote, agano lake la amani halitaondoka kwa mama huyu, halitaondoka kwa vijana wetu, halitaondoka kwa watoto wetu. Liko agano la amani, liko agano la uzima. Anasema maana kila silaha itakayoinuliwa, itakayotengenezwa kinyume na wewe haitafanikiwa.
Hili ni habari njema. Mtikise mtu kwa taratibu taratibu, mwambie sikiliza habari njema ya amani. Anasema hivi,
Silaha itakayokuwa imetengenezwa, come on, iwe imetengenezwa na shetani, iwe imetengenezwa na wanadamu, iwe imetengenezwa na mawakala wa shetani kinyume na wewe, maandiko yanasema hiyo silaha haitafanikiwa. Hii ni habari njema. Agano lake linatulinda, agano lake linatutetea, agano lake linatuongoza. Anasema kila silaha, hebu sema kila silaha iliyotengenezwa kinyume na maisha yangu, iwe imetengenezwa na shetani au mawakala wake au wajumbe wake, iwe imetengenezwa na watu walio kinyume na maisha yangu, iwe imetengenezwa na wenye mamlaka, asubuhi na mchana wa leo, piga kelele, sema leo, wala sijasikia sawa, sema leo haitafanikiwa wala haitakuwa, mipango yao haitakuwa, maana nina agano la ulinzi, maana nina agano la ukombozi. Silaha zote za uovu kinyume na maisha yangu hazitafanikiwa. Huo ndio urithi wangu. Sema na kila mshale. Hebu simama, mimi nimeshamaliza. Simama, ndio tunaingia kwenye maombi. Kinyume na maisha yangu, kinyume na afya yangu, iwe ni silaha ya magonjwa, iwe ni silaha ya uchumi, kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nione mtu ana hasira na shetani. Ziko silaha zimeandaliwa, mapepo yametumwa kinyume na wewe, nguvu za giza zinazokuwindawinda. Ninanena kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yananiambia hivi, kila silaha iliyoandaliwa kinyume na wewe haitafanikiwa. Nami ninanena na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila silaha ya adui. Nataka nisikie sauti zilizoinuka zaidi. Sema kila silaha ya shetani, kila silaha ya adui iliyoelekezwa kwangu, mishale iliyoelekezwa kwangu, mishale kwenye afya yangu, mishale iliyoelekezwa kwenye uchumi wangu, agano la Yesu linanilinda. Ninalindwa na damu ya mwana-kondoo, ninalindwa na nguvu za Mungu. Kwa jina la Yesu haitafanikiwa. Piga kelele, sema haitafanikiwa. Shetani hautafanikiwa. Anza kunena mwenyewe na kazi za shetani, anza kujiombea mwenyewe. Nimesema tunamalizia kwa maombi hayo. Sema kwa jina la Yesu Kristo, shetani na kazi zako hautafanikiwa. Neno linaniambia hivi, na hofu ya akili na kuapisha kwa moto na kuapisha ni hofu ya adui. Ewe hofu nisikie, nisikie. Hofu ya maisha, hofu ya maisha, hofu ya adui, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye mwili wake. Ninakukamata wewe adui, omba, omba. Dada, kuanzia leo ninakufungua kutoka kwenye vifungo. Adui asikukamate tena na kukamata adui. Mwili wake ni hekalu la Mungu kuanzia sasa. Ameingia kwa Yesu, sasa namweka huru. Kombolewa na spirit of fear, spirit of infirmity, come on out. Dada, omba, wala usiogope. Ni vizuri ukashinda zikata madhabahu zilizonena mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa roho ya hofu kwako. Tatu, kwa heri. Toka roho ya hofu, mwachie, maana ni jasiri katika Mungu. Yesu, achilia na mkono wako umuondolee mashaka na hofu. Ewe nguvu ya adui, hofu ya adui, toka kwenye ufalme wake kwa jina la Yesu Kristo. Nenda geu. Hofu ya maisha, adui, huna mamlaka juu ya mwili huu. Mtu huyu ni mali ya Kristo. Spirit of fear, jina la Yesu Kristo, hamna kushindwa kwake tena kwa jina la Yesu Kristo. Spirit of fear out. Hofu ya maisha, adui, toka, mwachie awe huru kwa jina la Yesu. Out from her, toka kwenye mwili wake. Haraka haraka. Sasa kama mtu yuko tayari, Roho Mtakatifu yuko hapo karibu na wewe. Mungu nakushukuru, nguvu ya Roho Mtakatifu ikakufunike. Wacha ufunikwe na nguvu ya ulinzi. Anasema agano langu la amani halitaondoka kwako. Roho Mtakatifu anafanya agano la amani na wewe wiki hii. Didadabosiki. Sijui kama kuna mtu anahitaji nguvu hiyo. Raseko.
Unataka agano la amani wiki hii? Unataka agano la amani? Kama unataka, nyosha mkono wako vizuri. 1, 2.
Receive the covenant of peace. Receive the covenant of protection. Agano la ulinzi liwe juu yako wiki hii. Nyosha mikono yako, ndio tunamaliza namna hii. Wacha agano la amani liwe juu yako. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nataka agano la amani. Agano la amani kwenye kazi, agano la amani na familia yangu, agano la amani na watu wote, agano la amani ulisema halitaondoka kwangu. I bless your covenant of peace. Receive the covenant of peace in Jesus name. Pokea agano la amani. Anasema, na huo ndio urithi wa watu wangu. Agano la amani liwe juu yako, mafuta ya amani yawe juu yako. Natangaza mafuta ya amani yawe juu yako. Receive the covenant of peace in Jesus name. Agano la amani liwe juu yako. Kama mtu anataka pokea agano la amani, mwambie Bwana, nataka agano la amani wiki hii. Nataka agano la amani kazini, agano la amani kwenye ndoa, agano la amani na biashara zangu. Agano ile alisema litaondoka kwako. Popote utakapokwenda, liko agano la amani juu yako. Litazame agano ile uende nalo, wacha shida ziwe mbali na wewe. Anasema nitakuondolea mateso, nitakutenga na kuonewa. Hakuna kuonewa kwako sasa. Ninanena na kila adui aliyekuonea. Wiki hii natangaza kutengenezea njia. Pasipo na njia, Bwana kutengenezea njia. Pasipo na amani uwe amani, pasipo na ushindi uwe ushindi. Kila njia iliyofungwa ifunguke, uchumi ufunguke. Ninakuunganisha na baraka za nchi, ninakuunganisha na baraka za mbingu. Chochote kilichonenwa kwenye mwezi na nyota, kilichonenwa kwenye ardhi kinyume na wewe, kila lililonenwa kinyume na ndoa yako, kilichonenwa kinyume na watoto, kinyume na ujana na utata na ujana wako, ninafungua, ninayafuta maneno yao kwa jina la Yesu Kristo. Maneno ya madhabahu za kichawi hayatasimama, maana liko agano la amani. Ndoa zilizovunjika ziunganishwe, ndoa zenye shida ziunganishwe. Pokea amani ya Yesu Kristo, pokea agano la amani mama, tangaza agano la amani kwako. Binti za agano la amani, shika kinywa chako. Rapa saka, sogea hapo, I feel like praying for you. Sheke shaka, unataka Bwana akutendee nini?
Ninanena agano la amani kwenye tumbo lake. Jesus. Oh. Rasa karabu. Hamna wahudumu hapa. Jesus.
Na nena agano la amani, na nena agano la amani kwenye tumbo lake. Nisikilize adui, ninanena na wewe adui, ninanena na